Hii ni ripoti ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo, na hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa. Jumla ya vijana 20 wamefikishwa mahakamani mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Iringa, akiwemo mfanyabiashara Gulam Rasool kwa makosa mbalimbali ikiwemo la uhujumu uchumi kwa kutoboa bomba la mafuta ghafi kutoka Tanzania kwenda Zambia, yaani TAZAMA, na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Akisoma mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Iringa, Adelina Ngwaya, amesema washtakiwa hao 20 wanakabiliwa na mashtaka 6 ikiwemo la kutoboa bomba la mafuta ghafi mali ya TAZAMA lililopo eneo la Ruaha Mbuyuni mkoani Iringa kwa kutoboa chini kwa chini ardhini na kuchepusha mafuta hayo yenye lita zaidi ya 700,000, ambapo watuhumiwa hao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Amesema kati ya tarehe 1 Septemba ya mwaka 2023 mfanyabiashara Gulam na wenzake kwa makusudi, huku akijua ni kinyume na sheria, waliharibu kwa kutoboa na kuchota mafuta hayo. Kosa lingine walilosomewa wote ni kuongoza genge la uhalifu kinyume na kifungu cha 60 cha sheria ya uhujumu uchumi. Kosa lingine pia ni kosa la utakatishaji fedha, ambapo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Miraji alipatikana na pikipiki yenye thamani ya shilingi 1,300,000 huku akijua fedha hiyo ni ya utakatishaji. Kosa lingine pia ni kwa mfanyabiashara Gulam, ambapo tarehe 10 alijipatia diesel lita zaidi ya 700,000 wakati akifahamu pia ni ya utakatishaji. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi imeahirishwa tena hadi Aprili 15 ya mwaka huu, na hii ni kutokana na mahakama kutokuwa na nguvu ya kisheria ya kusikiliza mashtaka ya uhujumu uchumi. Hii ni ripoti ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Mimi naitwa Gervas Edmund na ripoti kutoka mkoani Iringa.
Kesi bado iko katika hatua ya kutajwa. Imekuja leo pia kwa ajili ya kutajwa kwa sababu upelelezi bado unaendelea. Wenzetu wa jamhuri bado wanaendelea na upelelezi. Kwa upelelezi utakapokuwa umekamilika, basi kesi itaanza kusikilizwa. Lakini kilichofanyika leo, kuna mabadiliko ambayo yamefanywa katika ile hati ya mashtaka. Awali kulikuwa na washtakiwa wapatao 12. Leo wameongezwa washtakiwa 18, washtakiwa 8, na hivyo kufanya idadi ya washtakiwa katika shauri hili kuwa 20. Na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 15 ambapo itakuja tena mbele ya mahakama hii ya mkoa wa Iringa kwa ajili ya kutajwa.